Wow, ni Jumatatu ambayo naona imeanza vizuri kabisa kwa upande wa Jokate. Well, Jokate bana yupo Marekani kama ambavyo tumekuwa tukiona akipost kwenye Instagram yake lately. That is of course kama unamfuatilia kwenye social networks zake. Lakini issue kubwa ni baada ya kuonekana kwenye picha moja akiwa na familia ya Jay Z. Yes, the Carters, yani Beyonce, Jay Z na mtoto wao Blue. Nilipoona ile picha nikapause kwanza, I was like, oh, this is huge. Nikaizoom kwanza chap. Maana unajua ile ni front row ambayo wanakaa watu na nyadhifa zao bwana. Ukiachia mbali Beyonce na Jay Z, security yao iko very tight. Ilikuwaje Jokate akaweza kufika na kusalimiana nao? 'Cause man, sitaki kujiimagine ingekuwa mimi. AyoTV Entertainment imempata Jokate kwenye super exclusive interview ili atueleze ilikuwaje bana. Msikilize.
Yeah, niko Marekani, nimekuja, nimeletwa na NBA Africa, wawakilishi wa ligi ya NBA ambayo ni ligi kubwa ya mpira wa kikapu Marekani huku barani Afrika, na wamenileta kwa ajili ya kusaidia kutangaza mechi ambayo itafanyika tarehe 5 mwezi wa 8 Johannesburg, mechi ya NBA Africa Game. Na vile vile kwa sababu mimi ni mdau wa mpira wa mchezo huu na nahamasisha mchezo huu hasa kwa watoto wa kike nchini Tanzania. Kwa hiyo wakaona kwamba nije niweze kunetwork, kuona nini kinafanyika kuhusiana na mchezo huu. So tuko kwenye hii NBA All Star Weekend ambayo imehitimishwa leo na NBA All Star Game ambayo imeshirikisha ma legends, mastar wa mpira huu wa kikapu wanaocheza katika ligi hivi sasa. Yeah, picha yangu ya familia Jay Z, nilisikia kwamba Jay Z na Beyonce wako New Orleans kama mnavyofahamu. I think mamake Beyonce anatokea huku. Kwa hiyo I was like, I think she might come for this game. Na kweli akafika. Kwa hiyo tulivyokuwa tunapita pale courtside nikawaona, nikawa approach tu nikaenda. Ingawa wana security tight, sio rahisi mtu wote kupiga naye picha. Kiukweli sio rahisi kupiga picha na Beyonce. So lakini mimi kwa sababu si najiamini sana, nikaenda tu nikamwambia, "Can I please take a picture?" Akakataa, lakini akasema kwamba kuna mtu amechukua picha, kwa hiyo utaiona tu. Na kweli nimerudi huku kwenye kiti changu, sijakaa muda mrefu, naona kwenye fan pages zake wamepost hiyo picha na kwenye pages zingine za mitandao mbalimbali ya habari, kwenye Instagram nikaona wamepost kusema ha, afadhali, kwa sababu nikasema jamani, namsalimiaje Beyonce, namsalimiaje Jay Z alafu sijapata picha? Kwa hiyo nikashukuru kwamba kweli hiyo picha nimekuja kuikuta. Reaction kwanza sikuamini kwa sababu obviously Beyonce is a huge star. Beyonce ni star mkubwa sana, na ni star ambaye naona haiko that accessible. Kwa hiyo nilivyopiga naye picha nilifurahi obviously, nilisema ha, kumbe dreams do come true. And basi kila mtu akawa anashangaa umepiga naye picha vipi, hata wenzangu ambao nimekuja nao wakawa wanashangaa umepiga naye picha vipi. Sasa hivi wananiita Miss Beyonce. Wanaita Miss Beyonce just because nimeweza kupiga picha na Beyonce na mtoto wake Blue na Jay Z. Yeah, it's a great feeling.
Alright, kwa story mob na kali kama hizi, basi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ambayo ni Millard Ayo. Instagram, Facebook, Twitter na Periscope ni jina hilo hilo moja la Millard Ayo. Pia unaweza kuinstall application ya Millard Ayo kwenye Android na iOS. Feel free kupita millardayo.com kwa story zote kwa undani zaidi. Mimi naitwa Asteria Mvungi. Asante.